Bwana Blessed, mimi kwanza ningependa kufahamu hakika mchakato unaendelea na mambo yanaendelea kuwa vizuri sana. Mshindi wetu wa awamu hii hapa ya pili, msimu wa pili umekuja naye safi sana, lakini nataka nifahamu huu moto ambao mmepata kila siku kuendelea na tayari mmeshatangaza kwamba mtu yoyote anaweza kuwa star, ni kutokana na muitikio wa our Rising Star wenyewe kusubmit kazi, au jamani mmeshawekewa target KPI kwamba bwana ndugu zetu msipofikisha hivi kazi hamna?
Lengo alitimia.
Okay, yeah, kitu cha kwanza ni dhamira ya BASATA katika kuendeleza wasanii na kuangalia wasanii chipukizi ni namna gani tunaweza kuendelea kutengeneza mastaa wapya as kadri siku zinaenda.
Safi. Hakika.
Lakini kingine ni kwamba toka tumelaunch program mpaka sasa wasanii wamejitokeza sana, na ndo unakutana na tumekuwa na star wa kwanza, tuko na huyu hapa Diamani, na naamini soon by July pia tutapata star mwingine.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa na wa Julai niwaambie tu kwamba sasa ndo wakati wa kuamua.
Julai au June?
Sasa hivi tumefanya June and July ili tupate time ya kutosha, kwa sababu
Okay.
Okay.
ya kwenye processing na nini tunapata shida kidogo ya muda kila mwezi. Kwa tunafanya kila baada ya miezi miwili kwa sasa.
No. Okay. Kwa hiyo baada ya miezi miwili tupata mwingine BASATA Rising Star mwingine.
Yeah. Yeah, tunapata mwingine. Yeah, sure.
Aha, safi, inapendeza kweli kweli.
Wewe ndo mshindi bana. Wewe wanakuita
Diamani.
Naam, Diamane.
Diamani.
Diamani.
Yeah.
Eh? Wewe ni wadaa hapa hapa Diamani? Eh?
Hapana, mi sio mzao wa Dar es Salaam. Mi nyumbani ni Chato, Bwanga ya.
Chato, okay. Kwa hiyo kazi zako ulisubmit kutokea Chato?
Hapana, nilikuwa nipo hapa hapa. Yeah.
Ah, okay.
Nilikuwa nipo hapa Dar es Salaam ndio.
Sawa sawa.
Niliona wakati mshindi wa kwanza anaenda kukabidhiwa tuzo zake siku ile pale na sherehe yake siku ile inafanyika pale, nikakuona kama ulikamia hivi kuona kwamba da, yani mimi lazima nitokee hapa, yani lazima, na inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikawa imewastua watu wengi baada ya kuona kwenye ile tukio pale, wakaona leo umekuwa mshindi.
Ndio. Yeah. Ndio.
Naomba unipe siri ya ushindi wako. Wewe unadhani ushindi wako umetokana na nini? Umefanya kipi extra? Kwa sababu kama kura watu wote mnaomba kura, wewe umefanya kipi cha ziada kwamba bana, hii nafasi naitaka, ili taji nalihitaji, nahitaji nilishikilie, inawezekana ikawa ndo mwanzo wangu mzuri.
Kwanza ni juhudi, lakini ni wakati, kwa sababu mimi nilijaribu mara ya kwanza na mshindi aliyepita, lakini sikuweza, alinizidi kwa kura.
Ile yule dada. Okay.
Kwa hiyo motivation ambayo nilipata kwake ndio iliyonisukuma sasa mimi ile siku anapewa tuzo, kwa nilikuwa motivated sana. Kwa nikasema na mimi nikipata nafasi tena, kwa sababu pia nilikuwa nishaona siwezi tena kufanya application, akamwambia hapana, kama hujashinda unaweza uka-apply tena na ukaingia. Kwa hiyo nika-apply tena mara nyingine nikafanikiwa kuingia tano bora. Kwa hiyo nikatia juhudi sana kwenye kutafuta kura. Nilikuwa nazunguka vyuo vikuu, nenda Mwalimu Nyerere ambako mimi nilisomea, nikaenda TIA, nikaenda Mabibo Hostel, UDSM, kwa wanafunzi mtaani kwangu, plus na wale watu ambao wananifahamu pia, nikipost nikifanya hivi, kwa hiyo ikanipatia matokeo chanya.
Oh, yeah. Wimbo ambao umekupeleka kwa wa mshindi ni wimbo gani?
Yeah. Unaitwa Mama.
Unaitwa Mama.
Yeah.
Oh yeah. Na basi leo tutapata nafasi ya kuperform live ili wimbo tuweze kuona kwa namna moja ama nyingine, tujue namna gani vile imekaa. Kefa, vipi, kwa nini tumeamua kwenda kwa miezi miwili? Kwa sababu tumefanya mara kwanza mwezi mmoja imetupa matokeo mazuri, mwezi wa pili umetupa matokeo mazuri. Nini tumekiona kingine cha ziada ambacho kimepelekea sasa tuone okay, this time around tunaweza tukawa tunafanya kwa miezi miwili miwili?
Nahitaji muda zaidi.
Ya, sababu kubwa ni sustainability ya mshindi ambaye anakuwa amepatikana, kwa sababu ukisema kwa mfano mwezi huu tumemtangaza Diamani, promotion yake probably itakuwa ni ndogo sana kwa kila mwezi. Kwa hiyo tukasema kwa miezi miwili kwamba yule mshindi apate airtime kubwa sana, awe promoted vizuri, na ni BASATA Rising Star, lakini pia hawezi kuwa star pasina Crown Media, pasina brother, pasina sister.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunawategemea sana ili pale BASATA ikamilike kile kitu kinaitwa star. Kwa hiyo nyinyi ndio mmehold ile kitu inaitwa star. Kwa hiyo tumeweka miezi miwili kwa sababu hiyo, kwamba tupate muda mrefu kwa ajili ya kumfanyia promo msanii ambaye anakuwa ameshinda tuzo ambayo imepita.
Oh yeah. Oh yeah. Tukumbushe kwa haraka haraka zile zawadi ambazo anashinda, akishashinda anapewa nini na nini na nini na nini?
Bana, akishinda msanii bwana anapewa fedha taslim kiasi cha shilingi milioni 1.
Ah, sawa mwanangu, tushafanya video mpaka hapo tushatoboa.
Hiyo
Mimi mwanao. Chelewa bwana.
Mimi mwanangu, tunaweza tukakaa maeneo tukapiga story, niite tujadiliane. Milioni
Lakini pia anapata fursa ya kurekodiwa nyimbo 3 kutoka kwa producer yoyote ambaye yeye mwenyewe ana wish kufanya hiyo kazi.
anamtaka. Shatoboa. Kingine
Honestly mpaka sasa hivi ameshafanya nyimbo 2 I think. Sijui ataweka wazi ni producer gani mwenye kama atawiwa.
vimetoka Tunu Halisi, yule dada noma kabisa yule, naye panchi zake ni za hatari sana.
Halisi ya?
So hii season ya pili tumeletewa kijana wa kiume na hili dundo linaitwa Mama. Ni jina la kawaida linajulikana, limetumika, watu wameshaimba mama mama nyingi, lakini mama hii inakuwa kama mama fulani ya kitofauti, mama fulani ya kuchangamsha kwamba yo mama, unajua pia inakuwa tu we have, yani tutakuwa tu na hiyo fun and to celebrate, to enjoy, kwa sababu life is too short.
Mama hiyo.
Na huyu bibi ambaye amefanya verse ya pili ni nani huyu?
Huyo anaitwa Mama Rose. Huyu ni madamu mmoja ambaye ni Marekani asili yake.
Oh.
Sasa nyuma huko wakati na push push kazi zangu binafsi, Instagram walishai kupenda nyimbo wangu mmoja inaitwa I Do.
I do.
Kwa akani DM, bwana nyimbo yako hii naipenda, huwa nasikiliza sana. Nikamwambia uko una nchi gani? Nikamwambia mimi ni Mtanzania. Akasema nishawahi kuja huko mbona mara kadhaa.
Oh.
Kwa alivyokuja mara nyingine ndo akanicheki sasa. Nimekuja Tanzania ndo tukaonana.
Niko town.
Kaambia bwana na mimi mwenyewe ni msanii nyumbani, yani tunapenda sana mziki mimi na familia yangu na nini. Kwa tukaingia studio, nikamwambia mimi na idea hapa ya wimbo unaitwa Mama, nataka niimbe kama mtoto afu wewe uimbe kama mama. Ndo tukaingia studio tukafanya.
Na kweli ameimba. Kweli ameimba. Message inasemaje tena hiyo?
Kuna message mwana anasema, da kweli wewe uliimba kama mtoto, yeye kama mama. Vipi utakuwa mama ni akikitaka wewe mama ni mama, au kuna unyama mwingine unaweza ukafanya tu Marekani hapa? So akimarekani mama, sio tena mwanangu.
Huo ujumbe, ngoja kwa huo ujumbe najua nani ameutuma huo ujumbe?
TikTok huko kaka. Unajua message ya TikTok. Mama mama au mama kimarekani?
Lakini tumwache afocus kwanza.
Mama mama. Mama mama
Ngoja focus na muziki.
Mama, safi.
ya.
Na tamani utuimbie live wimbo huu tu enjoy, lakini kabla hujaimba plus nikumbushe ile top 5 ya watu ambao walikuwa wakishindana nao huyu bwana mpaka anaibuka kuwa mshindi, kwa sababu naona ule mchakato ulikuwa mkali. Stories zimekuwa nyingi sana. Kwa kuna vichwa pale, kuna mtu alikuwa anaitwa Zora, kuna nani alikuwa pale, Bosgia pia, Zora alikuwepo.
Yeah. Zora, Bosgia. Yeah.
Yaani ni noma, anakwambia ni hatari.
Ilikuwa hatari. Ilikuwa competition moja hatari sana. Bosgia, tulikuwa na Prince Kim, tulikuwa na mdada mmoja anaitwa Tina.
Boss Gia.
Yeah.
Ile mchakato siku ile nakumbuka ulikuwa hatari sana.
Kaka, Boss Gia naye alikuwa anatakiwa kushiriki. Kweli? Sijuzi ampata Zikomo Awards, sijui Best Upcoming Artist, nakumbuka nini.
Nasi ni upcoming still, so Basata Rising Star.
Anataka ni Rising Star yani.
Alikuwa anaitaka.
Kusanya tu tuzo kaka.
Kweli?
Ni kama wewe tu ukiamua unataka zote.
Zora.
Zora noma kabisa from Tabora alikuwa anaitaka.
Hao watu wabaya kwa kama mwanangu umewashinda.
Mimi mwenyewe nimesema hapa.
Yeah, nataka nijue mchakato ni ngoma, I mean nini kina kushawishi, I mean kinashawishi cabinet ya kusema sasa huyu ni mshindi, ni wanasubmit ngoma ngapi ngapi?
Kwani Traveler ukuwepo this time, eh?
Yeah, ngoma ngapi ngapi?
Nilikuwepo, yani sisi kazi yetu kama academy tunakutana wakati
Yeah. Anye ndo wana akademia.
sikiliza. Sisi kama wana akademia tukikutana tunakuta ngoma ziko 20.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuzichambua kuleta kuwa 5.
Okay.
Unanielewa? Kwa zile 20 zote zinapoputika pap zinakuja kuwa 5. Zikisha kuwa 5 sasa wakileta top 5 wanagawiwa sasa wana kwa mujibu wa maelezo ya waratibu.
Okay.
Wanagawiwa watu kwa ajili ya kupigiwa kura. Kila mtu kuomba sasa kura yake. Bwana mimi nimeingia top 5, top 5. Ndio nakwambia huyu aliingia top 5, Zora aliingia top 5, Busgia top 5. Sasa wao inabakia kazi yao kuomba kura sasa.
Nguvu yao ya kuomba.
Kuomba kura sasa kura watu bana nipigieni sasa nimeingia top 5 sasa
Okay.
Yeah.
natakiwa kuwa mshindi.
So point yangu ni kwamba ni wimbo ule ule mmoja aliosubmit kwenye zile 20 za mara ya kwanza, huo utampeleka hadi top 5, then utadetermine ni mshindi nani.
Yeah.
Ni wimbo huo mmoja.
Ule ule mmoja.
Kwa hiyo wimbo wako ulishindana na nyimbo na nyimbo kutoka kwa Zora, kutoka kwa Bosgia.
Zora aliweka ngoma inaitwa Pinda kama sikosei. Yeah, Pinda, yeah, Pinda.
Pinda eh? Bosgia naye aliweka wimbo mwingine.
Teamo.
Ali Te Amo,
Aliweka Teamo.
So mama umebeat wimbo wa Teamo, wa Bosgia na ule wa Zora.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio umebeat.
Okay. Yeah.
Ni wao nguvu yao ya kutafuta kura.
Kura.
Kura ya.
Kwa hiyo kama Boss Gia angekuwa na nguvu ya
Kwa.
Ya kura.
kutafuta kura, huenda angebeat mama.
Kwa hiyo inawezekana mwana hajamshinda talent Bosgia.
Yaani na hapa it's not about
Inawezekana ni kura. No, mimi najaribu kuuliza.
Sema kama Yesu, wala kama la msingi, wala la msingi.
Najaribu kuuliza kwa sababu gani? Nilijua labda kuna ngoma mbili tatu, unajua, yeah, cabinet imesikia mbili kutoka kwa mwana kwa nani. Amen, noma. Kama ni kura basi we need to have teams sometimes za watu.
Tony.
Issue iliyoamua pale ni kura. Labda ingekuwa kila ngoma, maana mimi nimesubmit ngoma nyingi kweli kweli pale.
Nilikuwa napitia pale naziona.
Ulikuwa unazipitia Kwa hiyo ingekuwa labda
Sema kijana na hasira nini?
kuna judgment ya ngoma pia na vitu kama hivyo, lakini ni sawa. Kwa hiyo issue ni hivyo kwamba kura ndo zimeamua kuzunguka kwa watu na nini na kupiga.
Safi sana.
Yeah, kwa hiyo wana pengine labda kwa sababu wana matuzo mengine wa kutia nguvu asinazo bwana. Lakini wanajua sana na
Mbona unapaka asali?
Umedeserve. Kaka.
Yaani unapakaje asali?
Dear
Usimtoe kwenye ramani. Oya, Lesa usimsikilize, Lesa tayari.
man.
Lesa anazo kibao huyu.
Kaka.
Asipake asali.
Naam.
Wewe umedeserve mwanangu kwa sababu unajua nilichokifuatilia, umeona BASATA unaona vitu vingi sana.
Nashukuru sana.
Sijui kama ulionyesha uwezo wako wa live performing na kuweza kupiga instrument kama hivyo na nini. Ila kiuhalisia mwanangu, yani
Sawa sawa.
Noma.
noma kabisa, una perform vizuri kakaangu, umemaster kitu chako.
Sawa.
Unyama, yani mi kuna goosebumps fulani kwa vinatoka nikisikia mani man.
Nimecheza 16 ya kweli hao.
Umeelewa? Kwa hiyo mwanangu, yani wewe umedeserve
Yeah.
Asante sana.
serious talk. Yani umefanya unyama kabisa.
Nashukuru sana.
Ngoma yako ni kali pia mzee wangu.
Asante sana.
Yeah.
Hatari.
Sawa sawa.
Kefa, ulikuwa unamalizia kuhusiana na zawadi ambazo napata ni ilikuwa ni pesa taslim, ni kurekod pia ngoma tatu, si ndio? Kwa producer ambaye yeye atamhitaji, right?
Yes, lakini katika hizo ngoma tatu moja ni ya Afcon.
Yeah.
Yes.
Amepata shavu la Afcon.
Hajapata shavu lakini huenda kutatokea shavu, hatuwezi kuweka wazi. Lakini ngoma moja ni ya Afcon.
Si masuala yao kabisa haya.
Basi kumbe ndio hivyo kujiweka kwenye mstari. Unaambiwa kaa kwenye mfumo. Mfumo ukija vitu unapita navyo.
Zawadi nyingine hizo?
Lakini zawadi ya tatu atatengenezewa EPK.
APK, oh yeah, safi
Yes.
Okay.
sana. Watu wanafanya kazi professionally.
Yeah. Yeah.
Mtu wewe nani?
Na siku ya kukabidhiwa kunayo kitafrija eh?
Sio kabisa kesho.
Ni kesho eh? Okay.
Ni kesho ndo anapewa vitu vyake.
Kula kunywa juu ya BASATA.
Yeah.
Mungu atugenini Makmuga.
Mungu akupe nini Makmuga? Wewe hujaambia kwamba wao ni wa mkoani. Kuna pesa kama ni wa mkoani unasafirisha unaletwa.
Wanasafirishwa haya.
Ungeambiwa toka Chato na wewe nauli ya Chato. Wewe umekaaje? Unaambiwa toka Mabibo. Umeambiwa toka Mabibo? Yeah, basi wewe ni hapa hapa kwa hiyo kija mwezi.
Wazazi tunawashukuru sana bwana.
Kuna lolote ambalo tunaweza tukashare plus seed kuhusiana na hiki? Mimi nimependa by the way, naendelea kupenda na watu wengine wanapenda kwa sababu kiukweli kwa mara zote mbili hamjakosea, yani talent zinaonekana kweli kwamba bana hizi ni talent. Kwa hiyo mtu ashindwe mwenyewe kwamba bana sisi tumekwisha kusogeza hapo kwenye mto.
Zenyewe. Na hata hiyo top 5 yenyewe ni talent safi sana.
Kabisa kwenye mto ule pale. Sasa ni kazi yako unywe maji au baki hapo hapo unashangaa kwamba maji yana wekundu udanje. Nini ambacho unaweza kukizungumza, lakini pia unaweza kuzungumza vipi kwa wadau ambao wakati mwingine ukaiona hii pia kama fursa ya kuwekeza kwa namna moja ama nyingine?
Okay, mi kwanza ni washukuru kwa kutupa nafasi hii, lakini pia naendelea kuwasihi na kuwaomba tunapokuja na hawa upcoming artist tuendelee kuwasupport kwa sababu sisi BASATA tunaweza tukafanya sehemu moja kama hivi kuwapa platform na kuwaleta, lakini at the end of the day wanaoweza kuwapa platform zaidi na kusikika zaidi ni ninyi watu wa media kama The Throne.
Nashukuru.
Kwa hiyo naendelea kutoa wito na kuwaomba tuendelee kuwasupport hawa vijana, lakini kwa watu ambao wanapenda kutusupport sisi, milango iko wazi BASATA, tunawasikiliza wadau ambao wana join na sisi, wakaribia ofisini tuzungumze, tuendelee kuwasaidia our upcoming artists. Naamini kupitia ushirikiano, kwa sababu hata hiki tunachokifanya kwa sasa ni tunashirikiana na wadau.
Yeah.
Oh yeah, safi.
Yeah, kwa hiyo tukipata wadau wengi zaidi ndio tunaweza kufanya kwa ukubwa zaidi. Pengine tusiishie mshindi wa kwanza tu, tufike mshindi wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano, kwa sababu wote wanahitaji, wana deserve something.
Tatu bora. Mpaka watano.
Yani mpaka kufika top 5 wana kitu, wamesha struggle sana, wanahitaji kupewa hiyo platform.
Oh yeah, true.
Kwa mimi naendelea kuwapongeza, lakini naomba tuendelee kuwa support. Kitu kingine nitoe tu wito kwa wasanii chipukizi wengine waendelee kutumia fursa kama hizi, wasichoke kuomba.
Oh yeah.
Kuna wengine ambao wanakosa, mfano kama Diamani, tulikuwa naye siku ya tukio, ndo siku ile tukamwambia una nafasi pia ya kuendelea kuomba. Kwa wasichoke, wasikate tamaa, waendelee kutoa nyimbo. Ukiona wa kwanza hujatiki, Unaleta tena wimbo mwingine hivyo hivyo. Sisi hatuchoki kukusikiliza.
Kabisa.
Mradi tu ni msajiliwa wetu na umejisajili BASATA, tutaenda vizuri.
No.
Hafla yake inaanza saa ngapi tuje tupate hiyo experience ya kipekee? Natamani kesho kuhudhuria, ile ya mwanzo ilinikosa kidogo.
Yeah, hafla yake inaanza kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2:30.
Ah, hapo katikati hapo.
Yeah. Pamoja na performance and everything.
Oh yeah, safi.
Yeah.
Basi nitahudhuria kesho nafikiri.
Karibu sana.
Bana, shukrani sana na tukupongeze sana bwana Diamani.
Asante sana.
Dirisha lishafunguliwa la msimu ujao.
Yeah, lipo wazi mpaka tarehe 26.
So far sasa hivi eh?
No.
Yeah.
Ah, mpaka muda huu. Kwa hiyo hapo mtu anaruhusiwa kufanya chochote.
Kwa sasa hivi. Yeah, kabisa.
Aha, basi sawa tu, ndugu zangu tufanye chochote.
Yeah.
Kwa sababu kuna lolote linaweza likatokea.
Best, you are best.
Yeah.
You are best.
Sure, of course. Mimi nashangaa unachagua peleka ile silaha yako, unajua hii ni mashine.
Yani hii ni mayani, umenyanyua mapanga.
Ndio bana hii hapa. Wewe unaambiwa mashindano unaanza kupeleka hoja tukajaribu ile.
Akishindwa analeta silaha ya akiba. Analeta 2 3.
Ndugu yangu leo amekaa kabisa kama Hafsa, unaona maafisa wanavyokuwa wametulia. Safi kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.